Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tusote mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu tusote tuzungumze ya kimichezo asubuhi hii ya leo, ikiwa ni Novemba 14 ya mwaka 2023. Imekuwa ni swala tu la muda na limekuwa ni swala ambalo lilikuwa linazungumzwa muda mrefu kwelikweli kuelekea kwa baada ya matokeo mabovu walioweza kuyapata wekundu Msimbazi Simba siku za hivi karibuni. Kumekuwa na sintofahamu kwenye klabu hiyo ya Simba, kila mmoja akilizungumza lake na kila mmoja akilihitaji kukamilika kwa jambo lake. Klabu ya Simba imeweza kumrudisha aliyekuwa CEO wa zamani ama mtendaji mkuu wa klabu ya Simba misimu miwili, misimu mitatu iliyoweza kumalizika. Barbara Gonzalez amerejea kwenye kikosi cha wekundu Msimbazi baada ya kuwa nje muda mrefu kwelikweli baada ya kuondoka katika klabu hiyo ya Simba, na huku sababu zilikuwa hazijajulikana mpaka hii leo, sababu ambazo zilizopelekea kwa kuondoka kwa Barbara Gonzalez kwenye kikosi hiko cha Simba. Simba inaenda hazijafahamika mpaka hii leo sababu gani zilizopelekea kwa kuondoka Barbara Gonzalez kwenye kikosi hiko cha Simba. Zipo taarifa zikieleza kuhusiana na utaratibu wa klabu ya Simba huendekana kama ulikuwa sio mzuri kwenye kipindi ambacho yeye alichokuwa akiongoza klabu hiyo ya Simba. Baadhi ya wachezaji wa wekundu Msimbazi Simba kipindi ambacho Barbara Gonzalez alipokuwa kiongozi ama mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Simba, zipo taarifa zikielezwa kuhusiana na ubora wa utendaji kazi na uimara wake huku akiongoza nyanja mbalimbali kwenye uongozi wa Simba. Barbara Gonzalez ameweza kurejea kwenye kikosi cha Simba huku akielekea kwenda kufanya maboresho kwenye kikosi hicho cha Simba hata kiutendaji zaidi. Kwenye kurasa wake wa Instagram, Barbara Gonzalez siku ya jana aliweza kuposti picha huku ikimuonesha yeye akiwa na mwekezaji Mohamed Dewji huku akiwa wamekaa chini kwenye meza, ikiwa ni hali ya kikao kikiwa kinaendelea. Zipo taarifa zikieleza kuhusiana na picha hiyo kulingana na mazingira ambayo ikiwa yakiwaonesha Barbara Gonzalez pamoja na mwekezaji Mohamed Dewji wakionekana wamekaa sehemu huku kikao kikiwa kinaendelea. Taarifa za ndani zikisemekana kwa maana kwamba Barbara Gonzalez alikutana na Mohamed Dewji siku tatu zilizopita, na huku baadhi ya viongozi wa Simba wakijaribu kukaa chini na kuzungumza na kutaka kujua nini kinachoikabili klabu hiyo ya Simba kwenye mechi mbili mfululizo katika mechi za ligi kuu Tanzania bara. Simba imeweza kupoteza michezo miwili na mchezo mmoja wakitoa sare na mchezo mwingine wakiruhusu kufungwa magoli 5-1 dhidi ya watani wao Dar es Salaam Young African, huku mchezo mwingine wakiendelea kutoa sare dhidi ya Namungo Southern Killer, na ndipo ambazo sababu zilizopelekea wekundu Msimbazi Simba kukaa chini na kuanza kujadili nini ambacho kinachoitatiza klabu hiyo ya Simba. Lengo la Barbara Gonzalez kurejeshwa kwenye kikosi hicho cha Simba na baadhi ya kiutendaji wa klabu hiyo ya Simba, zipo taarifa zikieleza kuhusiana na utendaji mbovu wa klabu hiyo ya Simba. Zipo taarifa kuna baadhi ya wanachama wa klabu ya Simba na huku mashabiki wa Simba kutokuwahitaji baadhi ya viongozi kwenye klabu hiyo ya Simba, huku lawama zikielekea kwa Murtaza Mangungu kwa maana kwamba kutokufanya maboresho na kutokufanya baadhi ya mashabiki wa Simba na wanachama kwa jumla, lawama nyingi wamezipeleka kwa Murtaza Mangungu kutokuonekana kwa ubora zaidi kwenye kikosi hiko cha Simba. Wapo mashabiki wa Simba wakitoa lawama kwa baadhi ya viongozi wa Simba, kwa nini tunaweza kufanya vibaya ikiwa tumeanza vizuri msimu huu wa 2000. Uamuzi huo umepelekewa na mwekezaji Mohamed Dewji kumrejesha Barbara Gonzalez. Uamuzi ambao umepelekewa kwa hivi sasa kurejeshwa kwa Barbara Gonzalez kwenye kikosi hiko cha Simba Kuonekana kwa utendaji mbovu kwenye klabu hiyo ya Simba, Barbara Gonzalez ameweza kurejeshwa katika cheo chake cha zamani, huku taarifa zikielezwa kama Barbara Gonzalez amerudi wekundu wa Msimbazi Simba, akiendelea kufanya majukumu yake kama pale awali alipokuwa akiongoza klabu hiyo ya Simba. Mara kwanza Barbara Gonzalez alikuwa mtendaji mkuu wa kikosi hicho cha wana Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa hivi sasa Barbara Gonzalez anarudi kama mshauri mkuu wa klabu hiyo ya Simba, huku nafasi hiyo ikiendelea kusimamiwa na Iman Kajula kuwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Simba. Kwa nini Barbara Gonzalez anarudi kama mshauri mkuu wa klabu hiyo ya Simba kwa mwekezaji Mohamed Dewji, na huku taarifa zikielezwa kuhusiana na utendaji mbovu wa Simba, Barbara Gonzalez anarudi kama mshauri mkuu wa klabu hiyo ya Simba kiutendaji na hata kimaadili na kiuweledi kabisa ndani ya klabu hiyo ya Simba. Kwa falsafa ya Barbara Gonzalez ni miongoni mwa mtu bora kabisa, huku sifa zake zikionekana kwa bora, akiweza kuisimamia klabu hiyo ya Simba misimu mitatu, huku akiendelea kuihudumia klabu hiyo ya Simba. Baadhi ya mashabiki wa Simba na wanachama kwa jumla wa klabu hiyo ya wana Lunyasi wekundu Msimbazi Simba wakiwa na imani kubwa kwelikweli kwa Barbara Gonzalez, kwa sababu kipindi ambacho alipokuwa kiongozi Barbara Gonzalez kuiongoza klabu hiyo ya Simba, baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa na imani kubwa kwelikweli kwa kuongozwa na mwanamama huyo, na hata pale ambapo alipotangaza kuondoka kwenye klabu hiyo ya Simba kuendelea na majukumu mengine, baadhi ya mashabiki wa Simba ni kama vile walistushwa na taarifa hiyo, na wengine wakiwa wanataka kujua sababu zilizopelekea kuondoka kwa Barbara Gonzalez. Sasa mambo yanaendelea kuwa mazuri kabisa kwa kurejeshwa Barbara Gonzalez kwenye kikosi hicho cha Simba, na huku cheo chake kikiwa ni mshauri mkuu wa klabu hiyo ya Simba. Iman Kajula bado akiendelea kuwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Simba, na Barbara Gonzalez akiwa mshauri mkuu wa klabu hiyo ya Simba, kama vile kutetea mali za klabu ya Simba na kiutendaji mkuu na uweledi katika klabu hiyo ya Simba. Sasa mambo yanaenda kuwa mazuri kwenye klabu hiyo ya Simba. Mdau mmoja una shabiki nguli kwelikweli nchini Tanzania, huku ikisemekana kwa maana kwamba yeye ni miongoni mwa watu bora kabisa, na kurejeshwa kwa Barbara Gonzalez kwenye kikosi hicho cha Simba ni kama vile kwenda kufukia mashimo yote na kando kando zote zilizokuwa zikikabili klabu hiyo ya Simba. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka Tanzania. Unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, ama vile vile unaweza ukatembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka Tanzania, burudani na hata za kimichezo. Bila shaka subscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa habari mbalimbali za kimichezo na hata zikiwa za kiburudani kuhusiana na Barbara Gonzalez kurejeshwa kwenye kikosi hicho cha Simba, na huku mwekezaji Mohamed Dewji akimpa nafasi nyingine kwenda kuisimamia chapa hiyo ya Simba, na huku akipewa cheo cha kuwa mshauri mkuu wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi katika nafasi ya bodi ya wakurugenzi. Barbara Gonzalez aingia kwenye bodi ya wakurugenzi kama vile mshauri mkuu wa klabu hiyo ya Simba, na siku tatu ama kabla ya mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya watani wao Dar es Salaam Young African, kulikuwa na uteuzi kwa baadhi ya wadau wa kama washauri mkuu wa klabu hiyo ya Simba. Sasa Barbara Gonzalez anarejeshwa klabu hiyo ya Simba kuwa kama mshauri mkuu na kiutendaji na kimaadili na kiuweledi kwenda kuiongoza klabu hiyo ya Simba. Tusubiri na tungoje kuona kwa Barbara Gonzalez kurejeshwa klabu hiyo ya Simba, na huku akiwa nafasi nyingine ya kuwa kama mshauri mkuu kwenye bodi ya wakurugenzi, na mwekezaji Mohamed Dewji amrejesha imani kwa kuendelea kumpa nafasi Barbara Gonzalez, kwani pale ambapo alipokuwa akihudumia klabu hiyo ya Simba wapo wenye imani kubwa na Barbara Gonzalez, kwani walikuwa na imani kubwa kwa kuongozwa na mwanamama huyo, na baadhi ya hata Kiutendaji wa klabu ya Simba kulikuwa hakuna makandokando, kwani yeye alikuwa ni mtu wa misimamo. Barbara Gonzalez, kipindi ambacho Simba imeweza kupoteza goli 5-1 dhidi ya watani wao Dar es Salaam Young African, aliweza kuposti kwenye kurasa wake wa Instagram. Aliumizwa sana na matokeo ambayo Simba walioweza kuyapata siku za hivi karibuni. Jinsi gani Barbara Gonzalez akiwa mbali na klabu ya Simba, lakini pia jicho lake kubwa likiwa linaangaza klabu hiyo ya Simba. Kwenye mchezo wa ufunguzi wa African Football League ambao umechezwa Oktoba 20 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, Barbara Gonzalez naye pia alikuwa uwanjani huku akiwa anaonekana na Arsene Wenger pamoja na viongozi wengine wa FIFA. Ni jinsi gani Barbara Gonzalez akiwa na imani kubwa kwelikweli na klabu hiyo ya Simba.